Bwana, taarifa ambazo hazijawekwa wazi ni kwamba klabu ya Simba tayari imekwisha achana na Ayoub Lakred ambaye ametolewa kwenye usajili na nafasi yake imechukuliwa na nyota kutoka nchini Kongo Elie Mpanzu Kibisawala. Na mnyama Simba amefanya hivi kwa sababu tayari nafasi za wachezaji wa kigeni ambazo ni 12 tayari zilikuwa zimeshajaa, kwa hiyo hawakuwa na option yoyote ile. Waliona kama kuacha mchezaji imekuwa ngumu zaidi, kwa hiyo walichokiamua uongozi wa Simba ni kuvunja mkataba wa Ayoub Lakred ambaye alikuwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake. Na taarifa zaidi zinasema kwamba Ayoub ndiye nyota ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi zaidi ndani ya klabu ya Simba, japo hawakuweka wazi, lakini wanasema alikuwa anachukua zaidi ya milioni 45 kwa mwezi. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kila kitu kimekaa sawa na Ayoub amekubali mkataba wake uvunjwe, kwa sababu baada ya kupata majeraha akiwa kwenye pre-season kule nchini Misri, na baadaye nafasi ilikuja kuchukuliwa na mlinda lango Aishi Manula kwa muda, ambaye naye pia aliumia, na baadaye Musa Kamara Pinpin alichukua nafasi moja kwa moja, ambaye hivi sasa ni golikipa wa kutegemewa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa hiyo miezi 6 ya Ayoub mara kuwa imevunjwa, na Ayoub Lakred mwenyewe anasema hana furaha tena kuendelea kuishi nchini Tanzania kwa sababu hapati namba na anatamani kucheza siku moja kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho amekiona kinaweza kumfanya aweze kuitumikia timu yake ya taifa au aweze kufikia zile ndoto zake basi ni kwenda kucheza huko kwao nchini Morocco. Kwa hiyo Ayoub anajiandaa muda wowote kwenda kucheza nchini Morocco na ataondoka kama mchezaji huru. Lakini kama Simba watafanikiwa kusajili mchezaji mwingine kwenye kipindi hiki cha usajili ambapo dirisha la usajili linafungwa tarehe 15, huenda basi mchezaji Joshua Mutale Budo akatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu yake ya zamani ya Power Dynamos, ambao wameonyesha nia ya kumhitaji Joshua Mutale kwa sababu wakati anatoka Power Dynamos ya Zambia kwenda Simba alikuwa anakiwasha kweli kweli, na hakuna mwana Simba ambaye alitarajia kuona hiki ambacho kinaendelea kwa Joshua Mutale kama kitatokea, kwa sababu watu wengi sana waliamini kutokana na kiwango cha Joshua Mutale huenda angekuja kuisaidia Simba, lakini mambo yamekwenda vice versa, mambo yamekwenda tofauti. Joshua Mutale ameonekana hana chochote kipi ambacho anaweza kukiofa chini ya kocha Fadlu Davids, na wameamua kuendelea kufanya mazungumzo na Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ambapo ni klabu ya zamani na pia ni klabu ambayo ilimkuza nyota huyu wa Kizambia. Kwa hiyo kama mambo yatakaa sawa, huenda kama Simba watapata mchezaji mwingine ambaye wataona kwenye dirisha hili la usajili anafaa kuja kuvaa uzi wa Simba, basi nafasi iko wazi. Joshua Mutale ataenda huko nchini kwao Zambia kukipiga na klabu ya Power Dynamos.